Mtambo huu wa genetic analyzer wenyewe unashughulikia zaidi sampuli za makosa ya jinai ili kubaini wahalifu na uhalifu, lakini pia unajaribu kusaidia pia utambuzi wa jinsi kwa watoto ama wenzetu wenye jinsi mbili, wanasema dominant sex. Lakini pia mtambo huu wa genetic analyzer utatusaidia pia kubaini uhalali wa baba kwa mtoto, lakini wakati mwingine pia uhalali wa mama, kwa sababu hospitalini wakati mwingine kuna swapping ya watoto. Tunajua kwamba mama mwenyewe ndo anakuwa na uhalali mkubwa, lakini mtambo unabainisha kama mtoto kweli ni wa mama, lakini utata mara nyingi unakuja kama mtoto kweli ni wa baba. Lakini pale tunapotumia mtambo huu pia unatusaidia kwenye kutoa tiba kwa wenzetu ambao wanafanya upandikizaji wa viungo. Mitambo mingine kama alivyosema mtendaji mkuu, mtambo wa gas analyzer. Mnajua nchi yetu ina rasilimali kubwa sana ya gesi, lakini pia tuna gesi inaingizwa kutoka nje ya nchi. Sasa ili kubaini ubora wa gesi zinazotoka nje ya nchi, basi tumejikita kuhakikisha kwamba tunafanya uchunguzi wa gesi hizi ili kujua kwamba ni bora na zinaingia kwa kufuata utaratibu. Lakini tuna mtambo mwingine wa LCMSMS kwa kifupi, lakini kwa kirefu tunaita liquid chromatography mass spectrometer, mass spectrometer. Na mwingine unaosaidia naye sambamba na huo ni mtambo wa gas chromatography mass spectrometer, mass spectrometer. Mitambo hii miwili inatusaidia sana katika uchunguzi wa dawa, zikiwemo dawa za kulevya, dawa za kutengeneza viwandani kwa ajili ya matibabu ya mifugo na matibabu ya binadamu, lakini pia kwa ajili ya kubaini uwepo wa viuatilifu katika mazingira na ubora na usalama wa viuatilifu vyenyewe. Mtambo mwingine ni wa EDXRF ambayo tunaitwa Energy Dispersive X-ray Fluorescence. Mtuvumilia majina ni kama sabanitu yalivyo magumu. Mtambo huu kazi yake ni kubaini madini ya thamani, precious metals, ambayo yanaweza kupatikana kwenye udongo, yanaweza kupatikana kwenye kemikali. Na mtambo huu tuliununua kwa ajili ya kusaidia wachimbaji wadogo wadogo ambao huwa wanauza mazalia ya udongo katika machimbo madogo madogo kule kwa wenzetu, kwa wachimbaji wadogo wadogo, kwa sababu kulitokea kuna utata vile, ili kujua je, kwenye haya masalia ya machimbo ule udongo tailings, je, ina madini ya thamani kiasi gani? Unaposema kuna gold, kuna gold kiasi gani? Lakini pia makinikia. Mtambo mwingine ni FTIR, Fourier Transformed Infrared. Mtambo huu unafanya uchunguzi wa awali kubaini uwepo wa dawa mbalimbali zikiwemo dawa za kulevya, dawa za binadamu, mabaki ya viuatilifu. Tunafanya hivyo kwa nini? Uendeshaji wa mitambo hii ni gharama sana. Kwa hiyo kuwasha mtambo wa LCMSMS au mtambo wa GCMSMS, kwanza tunajithibitishia huko awali kwamba je, kweli tunapaswa kwenda kwenye mtambo huu au hapana. Kwa hiyo mtambo wa FTIR unaanza zile uchunguzi awali ili kujua kwamba tunapoenda kule kwenye mitambo mikubwa basi tunaenda kufanya kitu ambacho ni cha ukweli. Lakini pia kuna mitambo mingine miwili ya Total Fat Analyzer na Fiber Analyzer, yenyewe ni kwa ajili ya kutambua ubora na usalama wa vyakula, na hii ni mitambo mipya sana imeingia hivi karibuni. Na kuna mitambo mingine mingi ambayo inatusaidia sisi kufanya uchunguzi ili kuhakikisha kwamba matokeo tunayotoa yanakidhi viwango vya kitaifa na kimataifa.